Wito wenye baraka.
Tunalisikia neno katika ibada.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Wito wenye baraka.
Nikukaribishe tena mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vya mikutano ya Wito wenye Baraka. Naamini kwamba ubuheri wa afya na Mungu anazidi kukujalia uzima pale unapoendelea kufuatilia mikutano hii. Kama ilivyo kawaida, siku ya leo uko pamoja nami Makrina Chodota nikiwa na Tuko na Anthony Miago.
Anthony Miago.
Moja kwa moja bila kupoteza wakati tutakwenda kukupatia utaratibu wa siku ya leo.
Na mpenzi mtazamaji wetu wa Star TV, ni matumaini yangu umzima wa afya. Karibu tena katika kipindi cha Wito wenye Baraka. Baki nasi mpaka tamati. Utaratibu wa siku ya leo, tutaanza na somo. Somo la leo linasema Yesu Kristo sehemu ya 5. Yesu Kristo sehemu ya 5. Baada ya hapo kuna kwaya ya kanisa. Hawa wana wimbo wetu mkuu wa mkutano unaosema tunalisikia neno katika ibada. Kisha wakishashuka tu atafuatiwa na Mama Adonia Mtweve kwa ajili ya ombi la ufunguzi. Awali ya yote tuwapitishe watazamaji wetu katika jumbe chache tulizozipata hivi punde.
Dainesi anasema Mungu awabariki kwa kile mnachokifanya. Nabarikiwa na kipindi chenu. Josmo Ngwenya wa Mbinga Mpepai anasema kipindi kizuri kinaelimisha jamii, maoni yangu kirudiwe mara kwa mara.
Amina.
Na jumbe yetu ya mwisho kutoka kwake Harriet Peter, yeye anatoka Tanga, anasema kipindi kiendelee daima, kwanza tunajifunza. Endeleeni kubarikiwa wale wote mnaotuma jumbe zenu. Lakini nikukumbushe tu mtazamaji, kipindi hiki kinarushwa ndani ya siku tatu tu za wiki, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Muda ni kuanzia saa 1 mpaka saa 2 usiku. Usikose kuendelea kutufuatilia. Na kwa wakati huu tumkaribishe Adonia Mtweve kwa ajili ya ombi.
Karibu.
Tusimame tuombe. Uhimidiwe Mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi uliyeumba mbingu na nchi. Tunakushukuru sana kwa sababu ya uwepo wako katika maisha yetu. Tunakuja mbele zako asubuhi ya leo. Tunaleta somo hili mbele zako ambalo limeandaliwa na mtumishi wako ili liweze kuwaokoa watu wengi katika dunia hii. Dunia hii inapoendelea na machafuko aina mbalimbali, tujifunze jinsi ambavyo tutakavyokwepa katika dunia hii kwa ajili ya kukutumikia wewe Mungu uliye mtakatifu. Maana wewe ndiye kimbilio letu katika matatizo yetu tulio nayo. Tunakusihi Mungu wetu ukaribie pamoja nasi, ukatuokoe kupitia neno hili likatubadilishe maisha yetu, na hatimaye tudumu kukutegemea wewe, siku moja tuweze kurithi ufalme wako wa mbinguni. Bariki mtumishi wako atakayetoa neno la leo, likaweze kutufaa katika maisha yetu na likaweze kubadilisha maisha yetu, na hatimaye tukutumikie wewe Mungu uliye mtakatifu. Tunajikabidhi kwako tukiamini Mungu umetusikia. Wale wote ambao wanasikiliza neno lako Bwana, likaweze kuleta badiliko katika maisha yao. Tunategemea kwamba Mungu utafanya hivyo kwa kadiri ya mapenzi yako, maana tunaomba na kuamini kupitia jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.
Shida nyingi unapata, moyo wavunjika. Peleka mizigo Kalvari,
Peleka mizigo Calvary, Yesu yu karibu.
Peleka mizigo Calvary, Calvary, peleka mizigo Calvary, Yesu yu karibu. Peleka mizigo Calvary, Calvary, Calvary. Peleka mizigo Calvary, Yesu yu karibu. Yesu yu karibu. Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno. Ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu, ataka tukate shauri tumkubali. Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno. Ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu, ataka tukate shauri tumkubali. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Ni wakati mgumu tutapitia, kulia, kusaga meno hukumuni, majina ya wale wote walompokea yatakapoitwa kitabuni, majina yetu yataitwaje? Swali gumu, jiulize. Ni wakati mgumu tutapitia, kulia, kusaga meno hukumuni, majina ya wale wote walompokea yatakapoitwa kitabuni, majina yetu yataitwaje? Swali gumu, jiulize. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike Wake. Twangoja nini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake.
Wito wenye baraka. Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea. Haleluya! Barikiwe sana. Karibuni tena, karibuni sana siku ya leo, siku ya pekee ambayo tunaendelea kujifunza kupata mibaraka mikubwa yatokanayo katika hazina ya neno la Mungu. Mungu awabariki, Mungu awabariki sana. Nawakaribisheni wote Watanzania wenzangu, Afrika Mashariki na wengi wanaotusikia, tunapata pia hata jumbe mpaka Afrika Kusini. Haleluya! Watu wanatuma habari njema kila mahala na kila sehemu. Mbarikiwe. Na ninapenda sana wapendwa, somo hili la pekee, kumjua Yesu ni nani. Haleluya! Tutarudia kumjua Yesu ni nani. Na somo letu linahusu Yesu Kristo. Ni jiwe kuu la pembeni. Yesu Kristo ni jina lipitalo majina yote. Yesu Kristo ni Mungu. Siri ya utauwa ni Mungu. Mungu wetu. Yesu Kristo ni baba yetu. Ni baba yetu. Haleluya. Yesu Kristo ni niko, yupo ambayo yupo na anaendelea kuwepo milele zote. Yesu Kristo ndiye muumbaji wetu. Yesu Kristo ndiye muumbaji wetu. Ndiye aliyetuumba, ameumba dunia, ameumba sayari, ameumba nyota, ameumba vitu vyote. Haleluya. Yesu Kristo ni Bwana wa majeshi. Ni Bwana wa majeshi. Yeye ndiye aliyeumba malaika wote. Yeye ndiye aliyeumba vitu vingi vingi visivyo na idadi. Ni Bwana wa majeshi, anaheshimika mbinguni, anaheshimika duniani, anaheshimika katika sayari zote, kwa sababu yeye ndiye muumbaji, kwa sababu yeye ndiye Bwana wa majeshi. Haleluya. Yesu Kristo ndiye mwamba. Kupitia Yesu Kristo kanisa lake linajengwa. Linajengwa. Yeye ndiye mwasisi wa neno la Mungu. Biblia hii katika vitabu vyote vya manabii, vitabu vyote vya Agano Jipya, yeye ndiye aliyeanzisha maneno yake ili kwa ajili ya kumwokoa mwanadamu. Na ndio maana Biblia inasema yeye ni mwamba, ni mwamba. Juu ya mwamba huu kanisa la Mungu limejengwa, ambalo haliwezi kushindwa na milango ya kuzimu. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kumbe Yesu Kristo ni mwamba. Hakuna mwingine aliye mwamba isipokuwa Yesu Kristo peke yake. Haleluya. Yesu Kristo ndiye mtawala wa milele na milele. Milele na milele, ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Alikuwapo, yupo na ataendelea kuwapo milele zote. Huyu Yesu Kristo. Tumwamini kwa sababu yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Kwa sababu yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Yeye ndiye aliyetuumba. Yesu Kristo ndiye Bwana na Mwokozi. Haleluya! Yesu Kristo ndiye Bwana na Mwokozi. Mungu atubariki sana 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 tunaposema Yesu Kristo ndiye Bwana na Mwokozi. Ndiye Bwana na Mwokozi. Katika kitabu cha Isaya 43 mstari wa 10 hadi wa 11, 14 anasema, ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, na mtumishi niliyemchagua, mpate kujua na kuniamini na kufahamu ya kuwa mimi ndiye. Kabla yangu hakuumbwa Mungu awaye yote, wala baada yangu mimi hata kuwapo mwingine. Najua maneno haya ni mazito. Watu wengine wanajiuliza, wanasema sasa mimi nina baba, nina mama. Najua hao ndio walionizaa. Na baba na mama, yuko bibi, yuko babu aliwazaa hao. Lakini kabla ya hapo kulikuwa na wakina babu na mababu na mababu na mababu huko. Wakazaana, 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 tukatokea sisi. Sasa huyo Mungu yeye baba yake ni nani? Yeye alitoka wapi? Wapendwa wasikilizaji na watazamaji wangu, Isaya anasema, Roho wa Mungu anasema, Mungu mwenyewe anajidhihirisha kwamba yeye kabla yangu hakuumbwa Mungu awaye yote, wala baada yangu mimi hata kuwapo mwingine. Hata kuwapo mwingine. Yeye ni Mungu, alikuwapo, yupo na ataendelea kuwapo milele. Kabla yake hakukuwako Mungu mwingine, wala hajawahi kuumbwa Mungu mwingine, na baada yake hakuna Mungu mwingine. Yeye yupo. Haleluya, haleluya. Akili yako ikome hapo, ikomee hapo kutambua kwamba Mungu alikuwapo, yupo na ataendelea kuwapo. Haleluya, haleluya. Ndiye aliyetuumba sisi. Sisi tutambue kwamba tuliumbwa tu na Mungu akatuweka katika dunia hii. Tutambue hivyo. Yeye ametoka wapi? Yeye alikuwapo, yupo na ataendelea kuwapo milele zote. Katika kitabu hicho cha Isaya anasema, ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, na mtumishi niliyemchagua, mpate kujua na kuniamini na kufahamu ya kuwa mimi ndiye. Kabla yangu hakukuumbwa Mungu awaye yote, wala baada yangu mimi hata kuwapo mwingine. Mimi naam, mimi ni Bwana, zaidi yangu mimi hapana mwokozi. Haleluya, hapana mwokozi zaidi yangu mimi, hapana mwokozi. Bwana mkombozi wenu, mtakatifu wa Israeli, asema hivi, kwa ajili yenu nimetuma ujumbe Babeli, nami nitawashusha wote mfano wa wakimbizi, nami Wakaldayo katika merikebu zao walizozifurahia. Bwana mkombozi wenu, mtakatifu wa Israeli. Haleluya, mtakatifu wa Israeli, mkombozi wako. Katika kitabu hicho Luka 2 mstari wa 11 utaona maneno yanavyohuiana, yanavyoshabiana. Anasema maana, Luka 2 mstari wa 11 anasema, maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Anasema hivi katika kitabu cha Isaya, anasema kwamba hakuna mwokozi isipokuwa Bwana. Kabla yake hakujaumbwa Mungu awaye yote, wala baada yake hajaumbwa Mungu yoyote, hata kuja kuwepo Mungu mwingine. Yeye ndiye Mwokozi. Hakuna aliye Mwokozi zaidi ya huyu Mungu ambaye sasa katika kitabu cha Luka 2:11 anajidhihirisha kabisa kwamba yeye ndiye Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Haleluya, haleluya. Ndio maana katika tulizungumza huko nyuma kwamba yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Alikuwapo, yuko na hakuna Mungu mwingine baada yake. Haleluya.
Haleluya! Huyu ndio Mwokozi wetu. Kumbe ndugu zangu wapendwa, nataka niwaambie ni siri kubwa ya utauwa kumjua Yesu ni nani. Anajitambulisha, hakuna mwokozi mwingine, wala hakuna Mungu mwingine, wala kabla yake hajakuwako Mungu mwingine, na baada yake hatakuwapo Mungu mwingine. Yeye yupo na ataendelea kuwepo. Yeye ni Mwokozi, ni Mwokozi wa ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa tunapolitambua hili, ndugu zangu mnaonisikiliza, watu wa dini zote, watu wa dini zote, nataka niwaambie, tunaposema Mungu ni mmoja, ndivyo ilivyo. Mungu ni mmoja, ndivyo ilivyo. Sasa Mungu huyu kwa hekima yake, kwa uweza wake ambao hauchunguziki na mwanadamu, hawezi kuchunguzika na malaika, yeye kwa mamlaka yake, yeye katika enzi yake aliamua kujifanya mwanadamu. Aliamua kujifanya mwanadamu, na hata alipokuwa mwanadamu katika dunia hii alinyenyekea sana, alijifunza kunyenyekea sana ili watu wasiweze pia wakati mwingine kumkuza sana. Alinyenyekea akawa kama mwanadamu kabisa, lakini tunapomfunua ndiye Mungu halisi. Ndiye Mungu halisi aliyeumba vitu vyote, ambaye anasema kwamba kabla yake hajaumbwa Mungu awaye yote, na baada yake hatakuwepo Mungu mwingine. Yeye yupo pale pale, yuko pale pale, ila tu upendo wake unamsukuma kufanyika mwanadamu. Upendo wake unamsukuma kwa sababu anampenda sana mwanadamu. Wewe mbele za Mungu unapendwa, unapendwa. Haleluya! Hebu mwangalie jirani zako useme wewe unapendwa. Hako kasura kako Mungu anakapenda. Mungu anakapenda. Haleluya! Mungu anampenda mwanadamu. Ndio maana aliumbwa kwa sura yake, kwa mfano wake. Ndio maana alikuja kutukomboa, kutukomboa, kwa sababu shetani alikuja kutuharibu kwa ujanja wake, kwa hila zake, akatuharibu na tumeingia mkenge. Sasa Kristo amekuja kutukomboa. Yeye huyo tunapomfunua tunatambua kwamba ni Mungu muumbaji, Mungu wetu, Mungu muumbaji wa vitu vyote. Yeye kabla yake hajakuwako Mungu mwingine, wala baada yake hajakuwapo tena, hatakuwapo Mungu mwingine awaye yote. Yeye yupo na anaendelea kuwapo milele zote. Haleluya, haleluya! Tumwamini Yesu kama kweli Mwokozi wetu, kwamba kweli ni Mungu wetu, kama kweli yeye ndiye mfalme wetu, yeye ndiye Bwana wetu, yeye ndiye Mwokozi wetu, yeye ndiye Yehova, yeye ndiye kila kitu. Mungu huyu tumwamini sana Yesu, kwa sababu kupitia yeye pia tunapata uzima wa milele. Na ndiyo maana anasema kwamba hakuna awaye yote atakayeokolewa isipokuwa kwa jina la Yesu. Haleluya! Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu tutapata kuokolewa. Tutapata kuokolewa. Sasa kazi zake alizozitenda zinadhihirisha kweli yeye ni Mungu. Kweli yeye ni Mungu. Ndugu zangu wapendwa, katika kitabu cha Yohana 14 pale mstari wa 11 anasema, munisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Haka nikakitendawili, eti Baba yuko ndani yake na yeye yu ndani yake. Manake nini? Manake yeye ndi Baba. Yeye ni Baba. Baba yu ndani yangu na mimi ni ndani ya Baba. Unaona kitendawili hicho? Kitendawili hicho unaweza kukitegua kusema kama Baba yu ndani yake na yeye yu ndani yake, basi yeye ndiye Baba. Yeye ndiye Baba. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe.
Sadikini kwa kazi yenyewe. Inawezekana kweli kitendawili kimekuwa kigumu kumjua yeye ni Baba. Basi sasa msadiki kwa kuona kazi ninazozitenda, ninazozifanya kwa ulimwengu huu, kazi ambazo ziko tofauti na kazi zingine za aina yoyote ile duniani. Yesu alifanya mambo makubwa. Biblia imefika mahala inasema kwamba kama tungeandika kazi ambazo Yesu alizifanya, matendo makuu ambayo Yesu aliyafanya, basi pangejaa vitabu vingi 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 sana duniani, kwa sababu ya matendo aliyoyafanya Yesu akiwa katika dunia hii, kudhihirisha kwamba yeye ni nani. Kwa sababu sisi mioyo yetu ni migumu ya kusadiki, ni migumu na ni mizito. Na ukumbuke kwamba shetani alikuwa akifunika wanadamu wasimtambue Yesu ni nani, wasimtambue Yesu ni nani. Na kwa sababu hiyo Yesu anawarahisishia tu, anasema kwamba kama hamnisadiki mimi kama Baba yu ndani yangu na mimi ni ndani ya Baba, yani kama hamsadiki kwamba mimi ni Baba, kama hamsadiki kwamba mimi ni Mungu, kama hamsadiki kwamba mimi ni Yehova, basi sadikini, sadikini, sadikini kwa kazi ambazo mnaziona kwa macho yenu, mnaziona kwa macho yenu. Wapendwa watazamaji wangu, nataka niwalete kwamba muone kazi ambazo alizozifanya, chache ambazo tutazungumza kwa sababu tutakesha. Yesu alifanya miujiza mikubwa ya kushangaza. Yesu alifanya miujiza mikubwa ya kushangaza. Unajua ndugu zangu wapendwa, wale watu waliokuwa viwete, viwete tangu kuzaliwa, anatembelea kiuno. Yesu alipomwona aliponya. Simama. Wakapona. Wakoma, ugonjwa wa ukoma ni mbaya sana. Walipomwendea Yesu, Yesu akasema imani yenu imewaponya, ponyeni. Wakapona. Mama mmoja aliyekuwa akitokwa damu kwa muda mrefu, kwa muda mrefu, alikwenda tu kushika vazi. Eti anashika vazi kwa sababu nguvu za Yesu, uwezo wake ulikuwa mpaka hata kwenye mavazi yake. Aliposhika vazi la Yesu, upindo tena kasehemu tu, yule mama damu ikakoma, ikaacha. Yesu huyu. Huyu Yesu, wapendwa, nataka niwaambie, kipofu, mtu alizaliwa kipofu, haoni. Akamshika, akapona, akaona. Akaona. Miujiza yake aliyoitenda ni mingi, ni mingi ya kushangaza. Hakuna mwanadamu aliyefanya miujiza hiyo katika dunia hii tangu Adam mpaka leo. Hakuna mwanadamu aliyefanya miujiza mingi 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 iliyoshangaza, iliyowafanya watu mpaka wawashwe masikio kwa sababu ya miujiza yake ambayo Kristo aliyafanya. Na alifanya kwa uweza. Alifanya kwa uweza. Yeye anaamuru mikate ije, inakuja mikate, wanakula watu. Yesu kwa uweza anasema upone, anapona mtu. Maneno machache anapona. Haleluya! Yesu alifanya miujiza mikubwa na ishara kubwa, lakini pia maisha yake na mwanadamu yalikuwa ni ya adabu na ya heshima. Yesu alijua kuwaheshimu wanadamu hata kama ni wenye dhambi. Mama yule aliyekuja amefumaniwa akizini, alipokuja kwa Yesu na wale mafarisayo wamemkamata, wanamwambia Yesu kwamba Yesu, najua huyu mwanamke tumempata akizini. Yesu akasema ndiyo, sawa, amezini, lakini ambaye hajatenda dhambi, hajawahi kutenda dhambi, awe wa kwanza kumpiga mawe huyu.
Akainama chini, akaanza kuandika. Wachunguzi wengine wa mambo wanasema alikuwa akiandika dhambi ya kila mmoja mmoja. Anasoma pale anapoandika Yesu, wewe jana uliiba kuku ya mtu. Hi! Anaondoka kimya kimya. Wewe fulani ulikutwa ulitembea na mke wa mtu juzi. Hi! Kimya kimya, ndio. Kila mmoja alikuwa anaelezwa dhambi yake aliyoifanya, dhambi iliyogusa moyo kabisa. Na walipokuwa wakiambiwa, wameandikiwa pale, hey, na mimi nitapigwa mawe, ngoja nikimbia haraka sana. Ndugu zangu, Yesu aliheshimu watu, aliwapenda watu, hakuwadhalilisha. Hakuwadhalilisha. Yaani watu waliheshimiwa. Huyu mwanamke kahaba aliheshimiwa. Ndugu zangu, tumwendee Yesu, anaheshimu watu, anapenda watu, anawajali watu. Mpaka leo anasema nitakuwa pamoja nanyi hata mwisho wa dahari. Maana yake bado Mungu wetu anaheshimu watu, hafunui siri za watu wazi wazi dhambi zako, ila anakutaka utubu, anakutaka ubadilike, anakutaka ufanye matengenezo makubwa katika maisha yako ili upate kuokolewa. Jitihada zake Yesu ni kukuokoa. Jitihada zako Yesu ni kukubadilisha. Jitihada zake Yesu ni kukufanya siku moja upate uzima wa milele. Kumbe tumwendee Yesu kwa sababu anapenda watu. Haleluya. Miujiza yake yote ni kwa sababu ya huruma zake, kwa ajili ya kumwokoa mwanadamu. Mambo yote aliyoyafanya kama ni uponyaji ni kwa sababu anampenda mwanadamu, amponye, ampe heshima yake ambayo Mungu alimwekea katika maisha yake. Ndugu zangu, nataka niwaambie huyu Yesu tumpende sana. Haleluya. Sasa nguvu zake na uweza wake ulikuwa ni wa ajabu. Kwanza, uweza wa kurejesha uhai. Alikuwa na uwezo mkubwa wa kurejesha uhai, na wala yeye ukifa kwake wala haimtishi. Unajua Lazaro alikufa. Yesu wakati anaumwa, anateseka, Lazaro alikuwa rafiki sana wa Yesu. Anaumwa, yeye Yesu anaendelea na shughuli zake zingine za kuhubiri na kufanya nini. Baadaye anawaambia wanafunzi wake, rafiki yetu Lazaro amelala. Unajua kusema amelala ni lugha ni nzuri, lakini kusema amekufa tena lugha inashtua. Maana yake angesema amekufa Lazaro, wale mitume wangestuka, amekufa, wengine wangeanza kulia. Lakini alizungumza lugha nyepesi, rafiki yetu Lazaro amelala. Maana yake kwake kifo yeye anakihesabu kwamba mwanadamu amepumzika, amelala. Amelala. Sasa kifo kwake Yesu akimtishi, kwa sababu yeye ndiye chanzo cha uhai. Yeye ndiyo chanzo cha uhai. Uzima uko mikononi mwake. Uzima uko mikononi mwake. Anasema ninazo funguo za kuzimu na mauti. Mimi ndiye ninarejesha maisha ya mwanadamu upya tena kama alivyokuwa katika utukufu wa hali ya juu sana, ili kuonyeshea ulimwengu kwamba yeye ni nani. Yeye ni nani? Katika kitabu cha Yohana 11 mstari wa 25 anasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Ajapokufa atakuwa anaishi. Wanadamu wenzangu, nataka niwaambie, angalia maneno haya yenye nguvu. Yeye ni ufufuo na uzima.
Sisi wanadamu wote tunakabiliana na kifo, tunakabiliana na kifo, tunakabiliana na magonjwa, tunakabiliana na shida. Lakini ndugu zangu, nataka niwaambie tuna tumaini kubwa kupitia Yesu Kristo ambaye yeye ni ufufuo na uzima. Ajapokufa mwanadamu ataishi, ataishi kwa sababu amemwamini Kristo. Sasa sote tunaalikwa. Ataonekana mwanadamu wa ajabu asiyemwamini Yesu Kristo, kwa sababu hajatokea mtu kama Yesu anayetupa tumaini lililo kubwa na lenye nguvu, kwamba tukimwamini Yesu, yeye hata tukifa atatupa uzima. Itashangaza wewe unayemkataa Yesu. Itashangaza wewe ambaye umwamini Yesu ambaye ni Bwana Mwokozi, yeye ambaye ni ufufuo na uzima. Yeye ambaye ni ufufuo na uzima. Hakuna mtu aliyetokea, hakuna mwanadamu, hakuna nabii, hakuna mtume aliyeweza kusema yeye ni ufufuo na uzima. Amwaminie yeye ajapokufa ataishi. Huyu Yesu peke yake ndiye amesema, na maandiko yamesema, na tunaona hata kazi yake aliyoifanya kuweza kuokoa na kuuisha na kuleta maisha mapya kwa watu waliokufa wamebebwa katika majeneza. Kijana mmoja wa pekee alikuwa amekufa, watu wamebeba jeneza, wanalia, wanalia. Yesu akasema, simama, simama. Yule mtu wale waombolezaji wakasimama. Akasema, fungua jeneza hilo. Akamwambia kijana, amka, kijana amka. Neno lenye nguvu, neno lenye ufufuo, neno lenye uzima likamfanya yule kijana aweze kusimama na aweze kutembea. Watu wakashangaa, watu wakabutwaa, watu wakabaki wanasema haijawahi kutokea jambo hili, jambo la kushangaza. Wakamwona kijana amesimama angali mzima. Haleluya, haleluya. Kwa nini wewe habari hizi hutaki kuziamini? Kwa nini? Juu ya Yesu kwamba kweli yeye ni ufufuo na uzima. Yeye ni ufufuo na uzima. Huyu Yesu ndio maana hata katika kitabu cha Ezekieli 37 pale mstari wa 3, 13 hadi 14, habari za watu waliokufa zamani zamani, mifupa yao imewekwa chini. Mungu anaonyesha jinsi gani atakavyorejesha uhai wa mwanadamu tena. Katika kitabu cha Ezekieli 37 pale mstari wa 3, lakini tutasoma 13 na 14 pia. Lakini kwa wakati wako soma kitabu cha Ezekieli 37, utaona Mungu anavyorejesha maisha ya mwanadamu upya. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Haya ni maneno ya Yesu. Mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu, wajua wewe. Wajua wewe. Mstari wa 13 anasema, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu. Nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana. Haleluya, haleluya. Wapendwa wasikilizaji wangu, watazamaji wangu, oneni maneno hayo. Anasema mimi nitafunua makaburi yenu. Tumekufa miaka na miaka, babu zetu walikufa miaka na miaka, lakini Biblia inasema Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye uweza wa kurejesha uhai wa mwanadamu tena, wa kurejesha maisha ya mwanadamu tena. Ndugu zangu, nataka niwaambie, huyu ambaye ndiye Yesu Kristo ndiye atakayefanya jambo hilo. Ndiye atakayefanya jambo hilo. Atatufufua katika makaburi yetu. Atatufufua katika makaburi yetu, nasi tutaishi, na atatukabidhi tena nchi iliyotekwa na yule adui. Unajua ndugu zangu, nataka niwaambie kuna mchakato wa pekee sana.
Mungu atakapokuja kufunua, Yesu atakapokuja kufunua makaburi yetu, wale waliomwamini Kristo watafufuliwa na kupewa uzima. Tutafufuliwa katika hali ya ubinadamu, katika hali ya ubinadamu, na tutachukuliwa kwenda mbinguni kwa uweza wa Roho Mtakatifu, kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Na huko mbinguni tutakaa miaka 1000. Hiyo miaka 1000 ni kumtengeneza mwanadamu awe super, kutengeneza kila kitu kiwe safi, umri wa kimo chake na uwezo wake wa akili viwe vya hali ya juu sana. Baada ya miaka hiyo 1000 kuonja utukufu wa mbinguni, Mungu ataturejesha katika dunia hii atakayoikarabati na kuifanya upya. Itakuwa Eden, Eden ya pekee, Eden ya pekee. Mungu ndiyo atamkabidhi mwanadamu, na ndiyo maana nasema tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na mwanadamu sasa, pamoja na mwanadamu sasa. Kumbe wapendwa, mwanadamu atafufuliwa. Unaweza kujiuliza kwamba hivi kweli itakuwa kweli jamani? Itakuwa kweli? Unaweza kujiuliza maswali hayo. Itakuwaje mimi nimekufa, nimeoza, itakuwaje? Jiulize pia hata wewe mwenyewe ulivyotokea katika ulimwengu huu. Umetokea tokeaje? Kabla ya kujiuliza swali hilo, jiulize kwanza wewe umetokea tokeaje mpaka ukaonekana wewe kama mwinjilisti, ukaonekana wewe kama mwalimu, ukaonekana kama wewe kiongozi fulani, mbunge. Umetokea tokea naje? Umetokea toka naje? Ni maajabu ya uumbaji wa Mungu wetu. Ni maajabu ya Mungu wetu. Hayo ni maajabu. Umetoka katika chembe usiyoweza kuiona kwa macho, usiyoweza kuiona ya macho kwa macho, ikaingia ndani ya tumbo la mama, ikaungana ungana, ikaungana, kakawa kama mtu ambako kikaangalia ni kama kachula kale kadogo kanacheza cheza namna hii, lakini kanaendelea kukua, kanaendelea kukua, kanaendelea kukua. Baadaye akasema nataka nitoke nje, nataka nitoke nje. Kanatoka nje, mtoto amezaliwa jamani, mtoto amezaliwa. Watu wanakwenda hospitalini, wanakwenda kumpokea mama amezaa mtoto. Katoto kanaendelea kunyonya kunyonya. Baadaye katoto kale kanakuwa katu kazima kabisa, kakubwa, kabunge, ka mwalimu, ka waziri, lakini kametoka katika chembe ndogo sana isiyoonekana. Maajabu ya uumbaji wa Mungu wetu. Haleluya! Ndivyo Mungu wetu alivyo, anaweza kutumba, anaweza kutunza seli moja, seli moja ya mfupa wako, seli moja ya mfupa wako ikarudi kama ulivyokuwa. Haleluya! Maajabu ya uumbaji wa Mungu wetu, anayeweza kurejesha uhai wa mwanadamu tena. Tumwamini Yesu, ndugu zangu wapendwa, tumwamini Yesu ambaye ameshikilia uhai wetu na uzima wetu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mtu anayemdharau Yesu ni wa ajabu. Mtu anayemkataa Yesu ni wa ajabu, kwa sababu ni sawasawa na kijana ambaye anawakataa wazazi wake. Anawakataa wazazi wake. Tunasema huyu ni kichaa huyu. Huyu ni kichaa huyu. Anawakataa wazazi wake huyu. Huyu hazitoshi huyu. Hajui alikotoka, hajui kwamba huyu mzazi wake ndio amesababisha awepo yeye. Huyu zimepungua kwa sababu anakataa wazazi wake. Ndivyo kumkataa Yesu, tumepungua akili. Tumepungua akili kwa sababu Yesu ndiye chanzo cha maisha yetu. Haleluya! Yeye ndiye uzima wetu. Yeye ndiye ufufuo na uzima. Ufufuo na uzima. Tukilala makaburini, atakaye kuja kutuamsha ni Yesu wapendwa. Ni Yesu ndiye atakaye kuja kutuamsha makaburini. Atakuita kwa jina, atakuita kwa jina Andrea Mwalongo. Atakuita kwa jina, nawe utatoka kaburini umzima. Yes, Ndiye atakayekupa uzima tena. Tumwamini huyu sana, tumpende huyu sana, tumtumikie huyu sana, tujaribu kila njia ya kushikamana naye, kwa sababu yeye ndiye chanzo cha uzima wetu. Haleluya, haleluya. Wapendwa mnaonisikiliza, huyu Yesu wa kumpenda sana, penda sana, yeye ndiye chanzo cha uzima wetu. Kazi nyingine ambazo Yesu alizifanya, unajua Yesu anakuonyesha yeye ndiye anayedhibiti dunia hii, anadhibiti dunia hii. Kila kitu kinamtii, kila kitu kinamtii. Hebu niwaambie, upepo unavuma hapa, utasema upepo koma, acha kuvuma. Utakusikia wewe, utasema wewe ni nani? Wewe ni nani? Unaniambia mimi nisivume? Mimi navuma sasa. Mimi navuma. Wewe ni nani? Upepo unamjua Bwana wake, unamjua muumbaji wake, unamjua yeye aliye chanzo cha asili zote, unamjua. Haleluya! Zaburi 65 mstari wa 7 anasema hivi, wautuliza uvumi wa bahari, uvumi wa mawimbi yake na ghasia ya mataifa. Wautuliza uvumi wa bahari, uvumi wa mawimbi yake na ghasia ya mataifa. Mungu ndiye peke yake anaweza kuituliza bahari na fujo yake. Mungu peke yake. Na pia Mungu huyu huyu, kwa sababu katika unabii upepo ni vita, upepo ni fujo za kisiasa, kwamba Mungu ndiye anaweza kudhibiti fujo zote za kisiasa. Yeye ndiye anaweza, na kama anaruhusu, ujue anaruhusu kwa mapenzi yake. Anajua kwamba jambo hili lifanyike kwa sababu litokee hili, litokee hili, litokee hili. Mungu anaweza kuruhusu vita ikawepo ili katika vita hiyo mambo fulani yaweze kufanyika. Mambo fulani yaweze kufanyika. Na akisema acheni, basi kila kitu kinatulia. Upepo na mawimbi yake yote katika bahari yanaweza kuvuma, hakuna mwingine anaweza kuyatuliza isipokuwa ni Mungu. Ndio maana katika kitabu cha Mathayo 8 mstari wa 23 hadi 27 anasema, akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa mawimbi, naye alikuwa amelala usingizi. Wanafunzi wake wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga, enyi wa imani haba? Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari. Mawimbi makubwa yanainuka, yanainuka, mawimbi makubwa kama jengo hili kwenda juu. Wale watu wakaogopa, wakasema, hey, tunaangamia, hey, tunaangamia. Yesu amelala usingizi. Wakaenda kumwamsha, Bwana mkubwa, tunaangamia, upepo mkubwa. Akasema, nyinyi mnaogopa nini? Mimi ambaye chanzo cha asili zote, chanzo cha asili zote, zote asili zote mnazoziona, mimi ni mimi niliyeiweka vitu vyote. Unajua vitu vya asili, dunia ina vitu vingi vya asili, vitu vingi vya asili ambavyo hata kwa akili zetu wakati mwingine hatuwezi kuzielewa vizuri. Sayansi inafanya juu ya vitu vya asili. Sayansi inafanya juu ya vitu vya asili. Kwa mfano, mtu aliyetengeneza simu ametumia vitu vya asili kutengeneza simu. Kama ni nguvu za mvutano, vyote ni vitu vya asili ambavyo Mungu ndivyo alivyoviweka. Wewe unasema kwamba nageuza mawimbi haya kutoka sauti yawe katika mfumo wa umeme. Huo umeme wa asili ni Mungu ameuweka. Sauti hiyo ya asili ni Mungu ameiweka. Na ndio maana ndugu zangu wapendwa, sayansi inafanya kazi juu ya vitu vya asili. Lakini Hivyo vitu vya asili ni Mungu tu ndiye aliyeviweka. Vitu vya asili viko mikononi mwa Mungu mwenyewe, viko mikononi mwa Yesu ambaye ana mamlaka navyo, na ndio maana ana uwezo wa kuvikemea, ana uwezo wa kuvidhibiti, ana uwezo wa kuvisimamia, na vyenyewe vikamtii, kwa sababu vinatambua kwamba vimewekwa na yeye. Haleluya! Vimewekwa na yeye. Wanafunzi wake wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana tuokoe, tunaangamia. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga enyi wa imani ya haba? Mara akaondoka akazikemea pepo, akazikemea pepo. Pepo nyamazeni, acheni fujo, niko mimi Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, chanzo cha asili zote. Akavikemea. Mara akaondoka akazikemea pepo baharini, kukawa shwari. Wale watu wakamaka wakisema, huyu ni mtu wa namna gani hata pepo na bahari za mtii? Huyu ni mtu wa namna gani hata pepo za bahari za mtii? Unaona matendo ya Yesu yalivyo. Anakemea pepo na zenyewe zinamtii, bahari na uvumi wake vinamtii. Ndugu zangu, nataka niwaambie, kwa nini wewe humtii Yesu? Kwa nini wewe humpendi Yesu? Tangu sasa mkaribishe Yesu, mkaribishe Yesu ili awe mwokozi wako, kwa sababu huyo ndiye chanzo cha maisha yako. Haleluya! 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 Wangapi wanasema Yesu nisaidie, nimetambua kwamba wewe ndio chanzo cha maisha yangu, wewe ndiye chanzo cha asili zote. Yesu, naomba unisaidie. Wangapi wanasema hivyo? Mungu awabariki, Mungu awabariki, Mungu awabariki. Na tangu sasa wewe ambaye hukumwamini Yesu, sasa mpokee Yesu. Haleluya! Mpokee Yesu kama mwokozi wako, kwa sababu anakuja, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Anakuja huyu Yesu. Mpokee tangu sasa. Achana na udini wako, achana kabisa, bali mpokee Yesu sasa. Mpokee Yesu ambaye ndiye Mungu wetu, ambaye ndiye Mungu wetu. Kamwe hakuna miungu miwili au miungu mitatu. Yuko Mungu mwenyewe mmoja, ila kwa hekima yake isiyoulizwa maswali, isiyochunguzika, alijifanya mwanadamu. Ndiye huyu Yesu. Mpokee Yesu, mpokee Yesu ambaye ndiye njia na uzima. Wangapi wanasema hivyo? Tusimame tupate kuomba. Mungu awabariki, Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Naomba tuweze kuomba. Baba yetu mwema wa mbinguni, tunakushukuru Baba, tunakushukuru kwa wema wako wa kutufunulia. Mungu wetu, tulikuwa hatuamini, lakini sasa kwa kazi zako kubwa ambazo zizitenda katika ulimwengu huu na unazoendelea kuzitenda katika maisha ya wanadamu, watu wengi wanaokujia we Yesu wanapata kuokolewa na wanaopata uzima wa milele. Baba mwema mbinguni, kwa kazi hizo tunakuamini, tunakupenda. Tunaomba Baba utupe nguvu ya kukutumikia na kwenda katika maisha yetu haya kuwa pamoja nasi. Tunaomba haya Baba katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amina.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Wito wenye baraka.
Hiyo ndiyo tamati ya somo lihusulo Yesu Kristo sehemu ya 6. Tumeambiwa Yesu Kristo ndiye mtuliza bahari na dhoruba zote ambazo zinatokea katika dunia yetu, lakini yeye ndiye yule ambaye ni Bwana na Mwokozi. Tunapaswa tu kuendelea kumfuata huyu na kumtii, kwa sababu yeye ndiye chanzo cha kila kitu ambacho tunakiona. Siku ya leo kama ilivyo ada, uko pamoja nami Makrina Chodota nikiwa na
Anthony Miago.
Anthony. Karibu.
Naam. Na ni matumaini yangu kwamba mpenzi mtazamaji wa Star TV umepata kuelimika Na somo hili zuri la Yesu Kristo. Somo limegusia kwamba Yesu atatuita kwa majina yetu. Nami nipende kukuita kwa majina yako popote ulipo, mkazi wa Mlimba, Chita, Kilosa, Mahenge, kwamba kuna sehemu moja tu imebaki kwa ajili ya kutimiza ahadi nzuri kwa mwanao. Nadhani mimi nitakukumbusha kila siku na nitakusisitiza kwamba kama unahitaji mwanao siku moja aitwe jina zuri, aidha mbunge, waziri, daktari, mahali ni moja tu imebakia, Gilgal Mission Schools, kwa awali, msingi, lakini pia sekondari, kidato cha 5 na cha 6, kwa michepuo yote, sanaa pamoja na sayansi. Nadhani Maklina utupitishe kwenye jumbe chache ili mtazamaji wetu apate kuungana nasi moja kwa moja kwa kutuma maoni, ushauri na mapendekezo kwa kupitia namba yetu ile ya 06 28 55 50 97.
Huyu anasema anaitwa Leti, yuko Morogoro. Anasema tunashukuru kwa maneno ya Mungu. Ruben Aram Chome anasema hicho kipindi kimenibariki.
Amina.
Huyu anayetuhitimishia jumbe zetu siku ya leo anaitwa Mungui. Yeye anatokea Mpwapwa. Anasema tunawapata, Mungu awabariki. Nipate tu kuendelea kukukumbusha kuwa kwamba kipindi hiki kinarushwa ndani ya siku tatu za wiki, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Muda ni saa 1 mpaka saa 2 usiku. Ikiwa tu utakosa kutufuatilia kwa muda huo kupitia Star TV, unaweza kutafuta kwa jina la Star TV Habari pale YouTube pamoja na Instagram. Anthony, hatuna la ziada.
Kwa sasa hatuna la ziada. Baki na Star TV. Asante.